Jambo zuri kutupa takataka kwenye maji, lakini pia na wao kutimiza wajibu wao kama serikali kuhakikisha kwamba zile taka zinapelekwa sehemu husika.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Mtazamaji wa Mudisha TV pamoja na mambo mengine, leo tupo eneo la Mnadani, eneo ambalo lina muonekano kama hivi sasa unavyoonekana. Hiki ni chanzo cha maji ambacho kiko hapa, na kwa mujibu wa sheria ya vyanzo vya maji tunaambiwa kwamba lazima vyanzo hivi vilindwe, na wakati mwingine vyanzo hivi havilindwi kwa sababu tu ya aidha ukaidi wa watu, lakini pia wakati mwingine labda watu hawana uelewa wa kutosha juu ya hili. Lakini ziko mamlaka ambazo zinahusika na elimu kuhusiana na utunzaji wa vyanzo hivi vya maji, na hivi tunavyozungumza ni kwamba hali si nzuri sana kwa wakati mwingine, hasa tunapoona vyanzo hivi vya maji vikiwa na hali kama hii, kwamba hii ni takataka ambazo wakati mwingine maji yanapochanganyikana na hivi alafu watu wanatumia maji haya, maana yake wanaweza kupata madhara makubwa. Na kutoka hapa mpaka makao makuu ya wilaya yalipo ni kama kilomita 1 tu au kama sio 2, na hii inaweza ikaleta madhara makubwa. Ziko mamlaka husika ambazo zinapaswa kuhakikisha kwamba hali hii inaendelea kuwa salama. Lakini je, ni kwa namna gani wao wanafanya uwepo wa hii hali kuwa hivi? Je, wangetimiza wajibu wao kufuatilia, kutaka kuona hata hizi takataka ambazo zinatolewa mijini na kuletwa huko kwenye vyanzo vya maji? Je, haya yangeweza kutokeza? Lakini ikumbukwe kwamba takataka hizi zinapowekwa hapa, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kuleta athari ndani ya jamii. Kwa mfano, inaweza ikasababisha hata homa za matumbo, inaweza ikasababisha kipindupindu, inaweza ikasababisha hata watu kupata magonjwa mbalimbali ambayo hayastahili kupatwa kama kila mmoja angeweza kutimiza wajibu wake. Jamii wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya hali ya usafi ikaendelea kuwa shwari. Serikali ina wajibu, mashirika yasiyokuwa ya serikali wana wajibu, lakini pia hata viongozi wa kijamii wana wajibu wa kuhakikisha kwamba hii hali inaimarika. Lakini je, kama tunaona maji ndio haya yanatiririka, alafu watu wanaleta taka hizi kama jinsi zinavyoonekana, alafu mvua zinaanza hivi sasa, maji haya ndio yana taka hizi ndio zinaenda moja kwa moja kwenye chanzo cha maji, alafu mwisho wa siku watu wanachota wanatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Haijakaa sawa. Ni jukumu la kila mmoja kuona namna gani wanaweza wakafanya ili kuondoa hii kadhia. Si jambo zuri na la kufurahisha tunapoona taka kama hizi zinaendelea kuwepo. Kwa hiyo hali kama hii si nzuri. Kwa hiyo tushauri tu mamlaka husika basi timiza wajibu wao, kwa sababu mwisho wa siku madhara yanaweza yakajitokeza, na madhara yanapojitokeza ndipo sasa watu unasikia wanajitokeza na kusema kwamba tunataka kushughulikia. Sasa ni vizuri sasa hivi wanasema tukaziba ufa kabla ya kujenga ukuta. Kile ni chanzo cha maji, yale maji yanatumika pale kama jinsi unavyoona, na hivi ninavyozungumza ni kwamba maji hayo wakati mwingine watu wamechimba visima huko na wanayatumia.
Kwa hiyo sidhani kama jambo nzuri kutupa takataka kwenye vyanzo vya maji kama hivi.
Na tunaona hizi taka ni Pampers, lakini pia Pampers Lakini wakati mwingine hizi ndizo ambazo ni utaka, ni uchafu wa hali ya juu. Lakini kama unavyoona hapa ni kwamba mvua ikishanyesha maana yake maji haya wakati mwingine hivi haya maji mnatumia
Yanatumika kwa kazi nyingi. Kuna watu wanaoga, wanafulia, yanawekwa kwenye bustani za mboga na kadhalika pia.
kiafya? Kiafya
Kiafya sio nzuri kwa sababu hizo zinasababisha magonjwa ambayo baadaye watu wakishatumia, magonjwa yanakuja kuathiri.
Unaona nani ambaye hajatimiza wajibu wake hapa?
Nadhani ni wote, kwa sababu pia raia kama sisi, lakini pia hata upande wa serikali, kwa sababu hizi taka unaweza kukuta majumbani zimekaa karibia mwezi mzima hata gari ya taka haijapita. Kwa hiyo inaleta usumbufu mtu mwingine anapokaa nazo, matokeo yake anakuja kutupa maeneo ambayo sio sahihi kwake.
Sasa unawaambiaje viongozi wa serikali?
Na jambo zuri kutupa takataka kwenye maji, lakini pia na wao kutimiza wajibu wao kama serikali kuhakikisha kwamba zile taka zinapelekwa sehemu husika.
Naam, ni mmoja wa wananchi katika eneo hili la Mnadani tukizungumza naye kuhusiana na kile ambacho naye amekishuhudia kwamba ni wingi wa taka tunavyoona kama ulivyoona hapo chini, na kubwa zaidi ameshauri serikali, lakini pia ameshauri wananchi namna nzuri ya kuweza kukabiliana na hali kama hii, kwa sababu anasema madhara yanaweza kujitokeza, tuzuie madhara kabla ya tatizo kujitokeza. Kwa hiyo ni vizuri Mamlaka husika zikaona namna ambavyo zinaweza zikasaidia ili mwisho wa siku madhara zaidi yasitokee. Mimi nikushukuru sana mama. Barikiwa sana.
Nashukuru pia. Asante sana.
Asante sana. Ni mwanadada huyu ambaye hivi sasa amezungumza nasi Mudisha TV kuhusiana na hiki ambacho kimepata kujitokeza, lakini kubwa zaidi ni swala hili ambalo linaonekana halijakaa sawa sana, kwamba watu wanatoka na taka huku, kwamba tunajiuliza kwa nini taka zije zitupo kwenye vyanzo vya maji.
Mbele yetu hapo kuna chemchemu kubwa ambayo inatuhifadhia sisi maji ya muda mrefu. Sasa kwa hali kama hii na hali ya mvua inayokuja inakuwa ni mbaya, sababu kipindupindu ndio kinafuata na matatizo mengine. Sasa sijui tunalichukuliaje hili swala kuhusu viongozi wetu.
Na wewe unashauri?
Nilikuwa nishauri kwamba yani vyombo vya usalama viwe vinafuatilia hii hali inayotakiwa kutokea kama hii, ili waweze kudhibiti watu kama hao na kukamatwa, au kama kuna faini waweze kulipa.
Wafanya biashara wanaotoka mjini wanashindwa kupeleka dampo na kuja kutupa huku. Na hata juzi kwenye ile korongo pale juu pale walikuja wakamwaga takataka. Tumeamka asubuhi tunakuta zimemwagwa. Kwa bahati mbaya au nzuri, jana mvua iliyopita ndio ikasomba. Lakini kwa kweli watu kama hawa wanatakiwa wachukuliwe sheria kali, kwa sababu hawa ndio wanaoeneza magonjwa.
Na hivi hili lilikuwa ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba hizi taka zinakuwa sehemu sahihi?
Hili swala ni la watu wanaohusika na jukumu la dampo au wakusanyaji taka mjini, ndio jukumu lao, kwa sababu unapoziacha taka bila kuzichukua, wale wenye taka ndio wanatafuta mbinu mbadala kwa kuzipeleka wapi, wakati wewe uliochukua kazi ile ya kuziondoa unashindwa. Kwa hiyo hao watu ndio wanatakiwa wawajibike.
Kwa hiyo kuna watu hawawajibiki lakini wanalipwa na serikali.
Wanalipwa na wananchi wenyewe wanalipa, si kila nyumba inalipa.
Maana yake serikali ni wananchi, na kimsingi wewe mwananchi ndio serikali yenyewe.
Ndio.
Ehe, isipokuwa kuna watu wachache tu ambao tumewakasimu watusimamie kule, lakini kila kinachofanyika maana yake ni kitu cha wananchi.
Sawa sawa.
Lakini sasa inapotokea mtu analipwa alafu matokeo yake ndio haya, maana yake watu watimizi wajibu wao.
Sawa. Hawatimizi wajibu wao, ni kweli.
Hebu unashauri nini sasa?
Ushauri wangu ni kwamba wanabidi kutafuta watu wengine wale kama wamelipwa hela na serikali au na wananchi wawajibishwe.
Ni mmoja wa wananchi ambaye naye tumepata fursa ya kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho si tumekiona kama changamoto, lakini kubwa zaidi anasisitiza swala la mamlaka husika zifuatilie, ziingilie kati ili madhara zaidi yasipate kujitokeza kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi mvua zinaenda kunyesha, na kama mvua ikinyesha taka ndio hizi ambazo zimewekwa kwenye vyanzo vya maji, matokeo yake ni wananchi watapata athari. Nikusikie, endelee kufuatilia vipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri kwa hivi sasa.